La pili niwapongeze sana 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 walimu kwa kupata majengo mazuri haya, kwa kupata chuo ambacho kitawapa wasaa wa kujifunza vizuri, na mkitoka hapa mwe walimu mlioiva ili kwenda kufundisha wengine. Kwa hiyo hongereni sana. Nimeambiwa changamoto zilizoko hapa, moja ni changamoto ya maji, na waziri wa maji Aweso yuko wapi? Yuko hapa. Hapa eneo lote hili kisima ni kimoja tu cha maji, watu ni wengi, kwa hiyo wanaomba kisima. Ushachimba? Siku 7 atakuwa amekamilisha. Kwa hiyo maji yatapatikana. Lakini nimesikia ombi la wanakijiji na lenyewe serikali inalizingatia. Jambo jengine hapa tumejikomboa. Tumepata majengo yetu kutoka majengo tuliyokuwa tukiyatumia. Sasa Mheshimiwa Waziri, hapa sitaki kusema kitu, naomba kaa na wenye majengo tuliokuwa tukiyatumia kwanza, wape shukrani zangu nyingi sana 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 sana. Washukuru sana kanisa kwa miaka yote kuturuhusu kutumia majengo yao kutengeneza walimu. Washukuru sana, mengine mtazungumza. Lakini yale mengine ya wana kijiji nayo mbunge alinidokeza, tutakwenda kuyazungumza, hakuna kitakachoharibika. Lakini kubwa zaidi kwa ndugu zangu walimu, narudi kwenu. Nyinyi ni walimu ambao mkitoka hapa mnakwenda kutengenezea wanafunzi au vijana wawe vijana wema kwa taifa hili. Ombi langu kwenu, walimu ni wasikivu, walimu ni watendaji. Matunzo ya chuo hiki. Twendeni tutunze, kama ni mabwalo tutunze, madometri tutunze, maeneo yote tunayotumia tutunze. Chuo hiki kizalishe walimu na walimu na walimu. Lakini jengine nataka niseme kwamba kama mnavyojua tumeamua kubadilisha mfumo wa elimu yetu. Na nadhani nanyi mtatayarishwa kwa mwelekeo huo wa kukabiliana na mfumo mpya wa elimu yetu. Kwa hiyo najua kwenye mabadiliko kuna mengi, nataka niwaambie tu kuna waziri mahiri hapa ambaye muda baada ya muda huwa ananiuma sikio kwa maslahi yenu. Nataka niwaambie serikali iko pamoja na nyie. Iko pamoja na nyie, someni, hitimuni, katufundishie walimu wengine, katufundishieni wanafunzi wetu. Sisi tuko na nyie na tunajua kazi kubwa na ya thamani mnayoifanya. Sisi tunajua, lakini kubwa Mungu anajua mnachokifanya. Mnachokifanya ni sadaka inayoendelea. Watu wazuri wanatengeneza watu wazuri, wanatengeneza watu wazuri, taifa linakuwa na watu wazuri, mambo yanakuwa mazuri. Amani, utulivu na usalama tulionao ni kwa sababu walimu mnatengeza watu wazuri. Kwa hiyo mimi niwaombe, chapeni kazi ndugu zangu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, twendeni tukachape kazi. Asanteni sana.
Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tarehe 16 Julai 2024. Naomba tushangilie kwa makofi mengi sana ya kutosha. Sasa anakwenda kutukatia utepe pale. Naomba tutulie sasa. Mheshimiwa Rais, kama Mheshimiwa Waziri, naomba sasa katika uko hatimaye kitabu. Na sasa picha hiyo maalum hapo, picha maalum. Tujipange vizuri viongozi wakati mnapiga picha. Na hizi ndio kazi Mheshimiwa Rais awamu ya 6, kila kona ya nchi inapendeza. Makofi mengi ya kutosha. Na kama kawaida Wanarukwa tunasema na Watanzania, mwakani tunakupa zawadi miaka 5 tena. Makofi mengi ya kutosha sana. Asante sana. Sasa